Kwa hiki ambacho Diamond Platnumz amekiandika, tunaweza tukatafsiri kwamba pengine ZUCHU ni mjamzito ama ZUCHU anatarajia kupata mtoto. Diamond Platnumz kupitia peji yake ya Instagram kwenye Insta story ameandika, ni mwaka na wakati sahihi wa kuongeza mtoto mwingine sasa. Amin, inshallah. Akaweka emoji ya mtoto lakini pia emoji ya kushukuru. Sasa unafahamu ujauzito unakaa miezi 9 mpaka mwanamke aje kujifungua. Sasa hivi tunavyozungumza ni mwezi wa kwanza. So imebakia miezi 11 kumaliza mwaka 2023. Sasa Diamond anafikiria kuwa na mtoto mwaka huu, na ndio maana anasema kwa hiki ambacho amekiandika inaweza kuwa tafsiri ya kwamba ZUCHU tayari amefanikiwa kushika ujauzito, kwa sababu hawa ni wapenzi. So Diamond kuandika kitu kama hiki basi kwa sababu bado tunafahamu kuwa yupo na ZUCHU, hatuwezi kumfikiria mama mwingine wa mtoto anayemzungumzia zaidi ya ZUCHU. So inawezekana kwamba tayari ZUCHU amekwisha pata ujauzito, na ndio maana Diamond Platnumz anaandika vitu kama hivi, kwa sababu ana watoto wanne mpaka sasa wanaofahamika, na kupata mtoto sio jambo la kumshtua sana kwake, kwa sababu tayari anao. Kwa hiyo kufikia hatua ya kuandika kitu kama hiki inaleta picha ama tafsiri ya kwamba ZUCHU yawezekana kuwa ni mjamzito. Subiri tuone. Kwa hiki ambacho amekiandika Diamond, inaonekana yuko excited sana na huyu mtoto, ama ana furaha kubwa sana kumkaribisha huyu mtoto duniani. Nadhani pia itakuwa ni habari kubwa sana kiukweli siku ikija kuwekwa wazi kwamba ZUCHU ni mjamzito. Inaweza kuwa surprise kwako ama kwako inakuwaje? Nitaenjoy sana kusoma comment yako, kwa sababu kwa hiki ambacho kinaonekana ni kuwa tayari Tiffah, Nillan pamoja na Naseeb Junior lakini pia Dylan wanajiandaa kumkaribisha mdogo wao mwingine. Hapo kwenye sehemu ya comments andika comment yako, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.